Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, jioni hii ni jioni ya kipekee, mfalme wa wafalme, ni jioni ya ajabu sana. Ni siku ambayo Bwana umeifanya na kutupa sisi neema ili kuweza kuliombea taifa letu, mfalme wa wafalme, kama vile ambavyo unasema kwenye neno lako, watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watajinyenyekeza, wataomba, wataziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, wewe Bwana utasikia kutoka mbinguni. Bwana, tumekuja siku ya leo Bwana mabwana kuomba, kujinyenyekesha na kutafuta uso wako, ili Bwana uiponye nchi yetu Jehova, ili Bwana uliponye taifa letu, mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba upako na neema ya kuliombea taifa letu jioni ya leo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi tutakuwa na somo hili la siku mbili kwa habari ya uponyaji wa nchi yetu, na kichwa cha somo kinasema uchaguzi mkuu na uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Uchaguzi mkuu na uponyaji wa Mungu katika nchi yetu. Na maandiko ambayo tutakwenda kuyasimamia ni kutoka ile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14, Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, labda nianze kwa kusema mabadiliko ya uongozi siku zote, hasa katika ngazi ya juu kama urais, yanaweza kabisa kubadilisha sura ya nchi ikawa aidha mbaya au nzuri. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14. Nasema mabadiliko ya kiuongozi katika nchi yoyote ile, hasa uongozi wa ngazi ya juu kama urais, yanaweza kabisa kubadilisha hali ya nchi ikawa aidha mbaya au ikawa nzuri. Na hii unajua inadhihirishwa wazi, unaidhihirishwa wazi katika kitabu cha Agano la Kale. Angalia katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili katika taifa la Israeli. Unajua Mungu alikuwa anainua mfalme mmoja baada ya mwingine, na walikuwepo wafalme waovu waliotawala kwa uovu, na walikuwepo wafalme waliokuwa wanamcha Mungu wanatawala kwa wema. Ukiangalia kama wakina mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme muovu sana. Waangalie wakina Manase. Lakini waangalie wafalme wazuri waliokuwa kama wakina Asa, wakina Daudi, wakina Suleiman, walikuwa ni watu wema. Na unajua kila kulipokuwa kunafanyika mabadiliko ya kiuongozi, lazima nchi au taifa la Israel lilikuwa linafanya nini? Lilikuwa linapata upepo wa aina yake. Akiingia mfalme muovu, anaanza kujenga, anaanza kuleta kwa habari ya miungu yake. Anajenga madhabahu za miungu yake, anajenga mambo ya staili ya kwake, na ile hali ya kiroho, hali ya kumcha Mungu, hali ya kumhofu Mungu inakufa kabisa, Na uovu ndio unakuwa umetawala. Lakini ghafla unaona akiingia mfalme anayemjua Mungu, akiingia mtawala anayemcha Mungu, mtawala anayependa haki, Biblia inasema kwamba unaona kabisa kwamba taifa linabadilika, Watu wanapatwa na furaha, watu wanapatwa na matumaini mapya, sura ya nchi inabadilika kabisa, inabadilika kabisa, kwa sababu heshima ya Mungu inakuwa pale. Ndio maana nasema ni swala la msingi hujawahi kuona, tunapofanya mabadiliko ya uongozi, anapoingia mtawala mmoja akatoka mwingine, anatoka mtawala mmoja anaingia mwingine, lazima kuna kuwa na tofauti ya upepo katika nchi yoyote ile. Na ndio maana leo hii tumekusanyana mahali hapa ili tuweze kuliangalia swala hili kwa unyeti wake na kulitafakari na kuchukua hatua zinazostahili. Maana sio swala la mchezo mchezo, unajua.
Sio swala mchezo mchezo. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watajinyenyekeza, wataomba, watautafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni. Maana mabadiliko ya nchi yao yananitegemea mimi. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema mwenye haki akitawala watu wanafurahi, lakini muovu akitawala, mimi nakwambia ni kilio kwa watu. Manake atakuwa kwake rushwa anaona sawa sawa, kwake unajua ubomonyoko wa maadili anaona sawa sawa, lakini hivyo sio vipaumbele kwake, unajua. Lakini akitawala mwenye haki, mwenye hofu ya Mungu, Biblia inasema watu hufurahi, watu wanakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu tunapaswa kuwa makini na Mungu wetu mpaka atuvushe salama, mpaka tuhakikishe kiti cha nchi hii kimepata mtu sahihi wa kukikalia. Sasa unajua wanasiasa wana namna zao za kuendesha michakato yao katika nchi. Nchi yoyote wana namna zao, wana taratibu zao, na wanafika mahali hata kwenye majukwaa wanadiriki kabisa kusema kwamba fulani ndio anafaa kuwa rais, fulani hafai kuwa rais, au fulani ndio rais wetu. Ni namna zao, unajua, ni namna zao za kuendesha mambo yao. Lakini Biblia inatuonya sisi watu wa Mungu. Ukisoma kwenye ile Warumi sura ya 12 na mstari wa 2, anasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Watu wa Mungu sisi tulioheshimika tukaitwa kwa jina la Mungu wetu, swala la uchaguzi tumekuwa katika swala hili la uchaguzi tumekuwa tukijichanganya sana na kufuata namna za wanasiasa. Lakini Biblia inasema tusifuatishe namna ya dunia hii, nia zetu zigeuzwe ili tuweze kuyajua kwa hakika mapenzi ya Mungu ni yapi katika swala zima la uchaguzi huu mkuu katika nchi yetu. Vinginevyo na sisi tutajichanganya, tutaingia katika staili ile ile ya wanasiasa, kitu ambacho Biblia inakataa kabisa. Wana staili yao ya kuendesha mambo yao, na sisi tuna staili yetu najua ya kuendesha mambo yetu katika kuhakikisha kwamba mtawala sahihi anakalia nchi. Tumeacha kusimama kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunafuata ule upepo wa wanasiasa. Tunashindwa kuuliza kwamba Mungu anataka sisi tufanye vipi kama watu tulioitwa kwa jina lake. Majukumu yetu ni yapi? Na unajua siku zote watu wote wanaosimama hadharani wanasema tunamuunga mkono huyu fulani ndio anataka kuwa rais. Unajua siku zote wanakuwa na maslahi yao. Unajua wengine hata mioni mwao wanaamini kwamba fulani hatatufaa, lakini kwa sababu ya maslahi yao anajua nitapewa cheo, nitapata pesa. Unajua anatumia nguvu zote, unajua kunadi, bila kuangalia kwamba itagharimu vipi taifa, bila kuangalia kwamba itagharimu vipi kizazi chetu, najua, bila kugharimu kwamba kuangalia itatugharimu vipi katika nchi hii. Unajua anaangalia maslahi yake kwanza, alafu anaanza kusema kwa nguvu zote, unajua kwamba fulani ndio anafaa, fulani ndio anafaa. Lakini sisi watu wa Mungu, Bwana asifiwe, hatujaitwa kufanya hivyo. Hiyo sio kazi yetu hata kidogo. Lazima tuondokane na ushabiki, unajua, lazima tuondokane na ushabiki wa kisiasa. Biblia inasema namna ifungua pamoja na mimi kwenye Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza sura ile ya 16, sura ile ya 16 na mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua Samueli ametumwa aende akamtawaze, unajua akamtawaze mfalme, akamtawaze rais wa nchi, unajua Anafika pale anakwenda kwa jinsi ya kibinadamu, anamwambia Yese, watoto wako wako wapi? Anamwambia hawa hapa. Akamwangalia Eliabu akaliona ni jitu lililopanda, limeshiba, liko lihandsome lizuri, limekaa, unajua linafanania fanania kuwa rais Katika nchi hiyo. Anataka kumpaka mafuta, Bwana anamwambia hapana, nimemkataa. Usiangalie umbo lake, usiangalie uso wake, usiangalie sura yake, maana ninyi wanadamu mnaangalia hivyo, lakini mimi Bwana nauangalia moyo. Unajua, ninachunguza viuno, ninaangalia makusudi yaliyo ndani ya mtu, ndiyo maana namuweka kuwa mtawala au namkataa. Bwana asifiwe. Unajua, sisi kama Watanzania au sisi kama watu tulioitwa kwa jina la Bwana, watu ambao tunamcha Bwana, lazima tujue kwamba Mungu wetu haangalii nini? Haangalii unajua sura, haangalii umbile la nje, haangalii CV ya mtu, unajua, anaangalia moyo, anachunguza viuno. Je, huyu mtu ana nia sahihi? Huyu mtu ana uelekevu wa moyo? Huyu mtu ana unyofu wa moyo? Mnawezekana nyinyi mkawa mmempenda sana, lakini Bwana anasema nimemkataa, maana moyo wake hauna uelekevu, unajua, maana Bwana ameshachunguza viuno vyake. Sasa kazi yetu sio kusimama na kusema ni fulani. Kazi yetu ni kumwambia Bwana, sisi wa Tanzania hatujui kazi, tunaangalia kwa jinsi ya nje. Unajua, tunaweza tukafurahishwa na umbo la mtu kwa jinsi ya nje, lakini hatujui nia yake kwa nchi hii, hatujui uchungu wake kwa nchi hii. Tunakuomba Mungu wetu, kwa damu ya mwana kondoo, tunakuomba wewe ujuae kuchunguza mioyo ya watu, wachunguze Bwana wetu wale wote waliotangaza nia. Bwana asifiwe. Wachunguze wale wote waliotangaza nia. Ukiona Bwana wa mabwana hakuna anayekufaa, mfalme wa wafalme, tunakuomba uweke ndani ya mioyo ya Tanzania kuwa kataa, lakini yule unayemuona kwamba ana uelekevu wa moyo, mpe Bwana mabwana neema apite kwenye ngazi zote ili aweze kuwa mtawala katika nchi hii. Bwana asifiwe. Unajua, hiyo ndiyo kazi tuliopewa. Hiyo ndio kazi tuliopewa. Maana tukitazama kwa jinsi ya nje, unaweza ukamwangalia mtu na experience yake na kila kitu ukasema huyu ndio anafaa. Lakini Bwana anasema hiyo ni kazi ya wanadamu kuangalia nje na kufanya ushabiki. Lakini kazi yangu mimi ninaangalia moyo, ninachunguza viuno, unajua. Nachunguza nia ya mtu ya kugombea urais ni ipi? Atawapeleka wapi watu wangu? Atatenda vipi makusudi yangu? Ndio Mungu anachoangalia. Kwa hiyo kwa jinsi ya nje watu wanaweza wakawa na maneno matamu sana, unajua, wakaandaa speech ikawa nzuri kabisa. Kwa jinsi ya nje watu wanaweza wakawa wanaonekana wana pesa au hata wengine wana experience ya kutosha, lakini sivyo Mungu wetu anavyoangalia. Anasema huyo Eliabu huyo nimemkataa. Maana unaangalia kwa jinsi ya nje. Hata kama wewe unamuona anakubalika, unamuona kwa jinsi ya nje anafaa, mimi nimemkataa. Inawezekana Watanzania mna chaguo lenu, lakini mimi nimelikataa. Maana hamjui kuangalia moyo, hamwezi kuyajua yaliyo ndani ya moyo wa mtu, lakini mimi Mungu najua kwa nini huyu mtu anataka kuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo naweza kujua kwamba nani anafaa na nani hafai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati wanasiasa wanafanya ushabiki wa namna hiyo, sisi kazi yetu ni kwenda magotini. Watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa wataomba, wataziacha njia zao mbaya, watajinyenyekeza na kuutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Moja kati ya uponyaji wa Mungu ni kutupa mtu sahihi kwenye kiti cha urais. Maana tukikosea hapo, upepo wote unabadilika katika nchi hii. Kazi yetu ni kumwambia Bwana tupe mtu anayetufaa, lakini kazi yetu sio kupoint kwamba na kutangaza majukwani, wewe mtu wa Mungu uliyeitwa kwa jina la Bwana, hujapewa hayo mandate ya kusema umesimama na kusema fulani. Kazi yetu ni kumwambia Bwana, wewe uchunguzae viuno na mioyo ya wanadamu, oh, tuonyeshe Bwana kati ya hawa waliotangaza nia, yupi ambaye Bwana umeipima nia yake ukaiona imekaa sawa sawa na mapenzi yako, yupi ambaye Bwana ataifaa nchi hii? Ndio kazi yetu. Unajua hata kama Mungu amekufunulia, amekufunulia wewe nabii, mchungaji, amekufunulia kwamba fulani ndio atakuwa rais, lakini hajakupa mandate ya kuja kutangaza, kwa sababu akitokea mwingine naye anasema na mimi nimefunuliwa fulani ndio rais, akatokea mwingine akasema nimefunuliwa fulani ndio, nchi itakalika kalika vipi? Ndio maana hata kama Mungu amekufunulia, kaa nayo moyoni mwako, kwa sababu kama ndio Mungu amekufunulia, atakuja kuwa tu. Huna haja ya kupayuka payuka na kusema, atakuja kuwa tu. Una hofu ya kitu gani? Maana Mungu hajachagua mtumishi yoyote kusema kwamba wewe ndio utakuwa msemaji wa Tanzania, kwamba huyu ndio rais mimi nimemchagua. Mungu hajachagua mtu wa namna hiyo.
Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watajinyenyekesha, wataacha njia zao mbaya, watautafuta uso wangu, mimi nitasikia maombi yao. Na kazi yetu ni kumwambia Bwana, tupe mtu sahihi, maana wewe unajua kuchunguza mioyo na viuno. Sisi hatujui, tunaangalia kwa jinsi ya nje, tunaangalia umbile la mtu, tunaangalia utamu wa maneno yake, lakini Bwana unajua nia ya mtu, unajua. Na kwenye siasa kuongea maneno matamu ni kawaida, kuongea maneno ya kuwavutia, maana kila mtu atatengeneza tu maneno ili mumuone kwamba anafaa, lakini Mungu unajua haangalii hayo maneno yao, anaangalia mioyo yao na nia zao, anapima. Ndio maana baba wa taifa akasema, Mtanzania wa leo, wewe Mtanzania wa leo, kabla hujanunua watu, wewe kwanza umeshanunuliwa. Hizo pesa unazipata wapi? Manake tusiangalie kwa jinsi ya nje, tusiangalie pesa za mtu, tusiangalie hali ya mtu ya nje. Sisi watu tulioitwa kwa jina la Bwana, kazi yetu ni kwenda magotini na kumwambia Bwana tusaidie. Tusishawishike kwa pesa wala tusishawishike kwa sura ya mtu wala kwa kitu chochote, lakini Bwana mabwana tushawishi, kwa sababu wewe unapima viuno, unachunguza viuno na mioyo ya watu. Na mimi nataka kuambia ndugu zetu, Mungu, Biblia inasema Mungu wetu sio Mungu wa machafuko, sio Mungu wa fujo. He is a God of order, not a God of confusion. Sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu. Anaheshimu, unajua, anaheshimu mambo yote tuliyojiwekea katika nchi hii. Anaheshimu vikao vya vyama mbalimbali vya NEC, sijui halmashauri kuu, sijui mkutano mkuu, anaheshimu. Kazi yetu sisi ni kumwambia Bwana, yule ambaye umemchagua mpitishe kwenye hivyo vikao, mpitishe kwenye hivyo vikao, apite kwenye kamati kuu, apite sijui kwenye halmashauri kuu, apite sijui kwenye mkutano mkuu, na mwisho wake Bwana mabwana, wape Watanzania kumchagua. Ndio kazi yetu, unajua, ndio kazi yetu, na Watanzania ndio watakwenda kuamua kwenye sanduku la kura. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Manake Biblia inasema mtapiga kura, lakini jawabu linatoka kwa nani? Linatoka kwa Bwana. Sasa watu wangu walioitwa wako wapi? Wako mbona wameacha kuniomba mimi, wanafuata ushabiki wa kisiasa. Mimi nakwambia Mungu anaheshimu taratibu zetu tulizojiwekea, na ndio maana hajachagua mtu wa kusema kwamba atangaze kabla hatujapiga kura kwamba fulani ndio rais. Tukifanya hivyo ni batili na hatulitakii taifa hili mema. Ndio maana lazima tuheshimu, tuwaombee wale wanaokaa kwenye vyama mbalimbali, kwenye ngazi zao, mikutano yao, wafanye chaguzi zao vizuri, wachuje vizuri. Mungu awaongoze. Unajua ndio jukumu letu, Mungu awaongoze. Lakini jukumu letu sio kusimama na mtu fulani kusema fulani ndio. Unajua Mungu hajatupa hiyo mandate. Watu wa Mungu tunatakiwa tuwe neutral, tuangalie usalama wa nchi hii. Kazi yetu ni kumuinua Bwana. Hatuko upande wa kulia wala upande wa kushoto, tuko upande wa Bwana. Unajua hatuko upande wa John wala hatuko upande wa Athumani, tuko upande wa Bwana. Unajua, kwa ajili ya nchi hii. Maana tumegawanyika watu wa madhehebu mbalimbali, lakini sisi wote ni watu wa Mungu. Na mtawala ambaye Mungu anamleta anatawala watu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jukumu letu ndugu zangu ni kumuomba Mungu aonekane katika ngazi hizo. Mbona Mungu alikuwa na Yusufu? Najua ndugu zake walivyokuwa wamemtendea hiana. Biblia inasema walivyomtupa kule shimoni, alikuwa na Mungu alikuwa pamoja naye. Walivyompeleka kwenye nyumba ya Potifa kule utumwani, Mungu alikuwa pamoja naye. Alivyokwenda gerezani, Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa kwa nini tunakosa imani? Kwa nini tunakosa imani? Kama Mungu aliyemkusudia atampitisha tu. Hata hivyo vikao viwe vipi, atampitisha tu. Lakini kazi yetu ni kumwambia Bwana, Bwana tusaidie hawa waliotangaza nia, wasizungumze maneno ya uchochezi ya kuwachochea Watanzania. Tunataka taifa letu likae katika amani, likae katika misingi inayokubalika, unajua. Na lazima tufike mahali tuwaombee wagombea wetu wawe na roho ya kuridhika, kwa sababu haiwezekani wewe ujione kwamba labda wewe pasipo wewe nchi haitaenda. Haiwezekani, haiwezekani. Alikuwepo baba wa taifa, unajua, lakini alikufa, watu wakasema sasa nchi haiendi, lakini nchi ikafanya nini? Ikaenda. Unajua, hatutegemei wanasiasa, tunamtegemea Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Wanasiasa watapita na mambo yao, lakini Mungu wetu hawezi kupita. Ndio maana mwanasiasa yote anayosema pasipo yeye Tanzania haipo, mimi nakwambia tunampinga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana nchi haitegemei uwezo wao, nchi inategemea Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nakwambia hata elimu ya nchi hii, hata uchumi wa nchi hii, hali ya kiroho ya nchi haitegemei mwanasiasa yoyote, inategemea Mungu mwenyewe. Ndio maana lazima tujiposition, lazima tujiweke sawa. Lakini kanisa limeacha hilo. Watu wa Mungu tumeingia kwenye ushabiki, unajua. Tumefuata namna ya wanasiasa, tumefuata namna ya dunia hii, lakini Mungu anakataa. Tunashusha thamani utumishi wetu, tunashusha thamani ya nafasi ambazo Mungu ametuitia, tunashusha thamani, tunajiaibisha, tunamwaibisha Mungu wetu, tunajiondolea sifa ya kuitwa watumishi wa Mungu, tunajiondolea sifa ya kuitwa watu tulioitwa kwa jina la Bwana. Ni muhimu sana tukae kwenye nafasi zetu ili tuweze kulisaidia taifa bila kutaka fedha ya aibu, bila kutaka upendeleo wa kikabila, upendeleo wa kikanda. Lazima tukae magotini na kumwambia Bwana, wewe unachunguza mioyo, wewe unachunguza mioyo na viuno, wachunguze wagombea wetu, e Bwana mabwana, wasitoe maneno ya kuwagawa Watanzania, wasitoe maneno ya kuwafanya Watanzania wapigane. Haiwezekani, maana tunakutegemea wewe Mwokozi wetu. Hata pasipo wao nchi itakwenda. Bwana asifiwe sana. Tusimame wote, kwa sababu leo ni siku ya kuliombea taifa letu. Na ningependa uende mbele za Bwana kwa uchungu mkubwa, uende mbele za Bwana kama watoto tupendwao, tuliombee taifa letu, tumwambie Mungu tuhurumie, tumekutenda dhambi katika nchi hii. Watu wanataka madaraka kwa sababu ya uchoyo na ubinafsi wao wenyewe. Bwana, tuepushie watu wa jinsi hiyo. Tunataka watu, e Bwana mabwana, wenye nia njema na taifa hili. Na nani awezaye kuwajua watu wa jinsi hiyo? Hakuna isipokuwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, wewe umesema kwenye neno lako Jehova kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa wataziacha njia zao mbaya, watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu, o Bwana, utasikia kutoka mbinguni, e Bwana, na kuiponya nchi yetu. Moja kati ya uponyaji wa nchi yetu Bwana ni kutupa Bwana mtu sahihi katika nafasi ya urais Jehova. Baba wa mbinguni, ninasimama kama kuhani kwa ajili ya nchi hii Jehova ile. Ninatubu kwa ajili ya dhambi zetu za uchawi, ninatubu kwa ajili ya dhambi za makafara. Tumeua albino kwa sababu ya kutaka vyeo, tumetambika Bwana mabwana katika milima na mabonde Bwana mabwana kufanya uchawi ili kupata vyeo katika nchi hii. Oh Bwana, tunatubu mfalme wa falme, tunatubu kwa ajili ya kiburi chetu wa Tanzania. Tumeona kama tumestahili amani tulionayo Bwana mabwana, tumeshindwa kuutambua utukufu wako Jehova. Bwana, tumeabudu mizimu, tumeabudu miungu katika nchi hii, tumefanya uasherati na uzinifu e Bwana. Baba, uturehemu na kutusamehe Bwana, utuoshe mfalme wa falme kwa damu ya mwana kondoo, na katika jina la Yesu Kristo tunaangusha mamlaka za giza, tunakataa Bwana mabwana viongozi wachawi, viongozi wanaotumia nguvu za giza, viongozi wanaotumia Bwana mabwana nguvu za giza, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu tunapinga kila nguvu za giza, tunapinga nguvu za kichawi, tunapinga kwa damu ya mwana kondoo, tunaharibu madhabahu za giza, tunaharibu madhabahu za kishetani, hazitatawala katika nchi hii kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Madhabahu zozote za kuzimu e Bwana tunaziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, tunaomba mfalme wa falme, sisi wa Tanzania Bwana tunaangalia nje, tunaangalia Bwana utu wa nje, lakini wewe Bwana neno lako linasema unachunguza mioyo na viuno Jehova ile. Watazame Bwana wote waliotangaza nia kwenye vyama mbalimbali Jehova. Ikiwa Bwana mabwana umemuona yule anayelifaa taifa hili kuwa kiongozi Bwana wa ngazi ya juu katika nafasi ya urais, Bwana mpitishe kwenye vikao vyao vya chama, mpitishe Bwana mabwana kwenye halmashauri, mpitishe Bwana mabwana kwenye neki, mpitishe kwenye mkutano mkuu, na mwishowe Bwana wa Tanzania wakampigia kura na kumchagua kwa ajili ya kushika wadhifa huo katika nchi hii kwa damu ya mwana kondoo. Tunamhitaji e Bwana mabwana mtu anayetoka kwenye madhabahu yako, mtu Bwana mwenye roho ya kupondeka, mtu atakayeliheshimu jina lako Bwana, mtu mwenye hofu ya Mungu Jehova ile, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana ponya nchi hii Jehova, Bwana ponya taifa hili Baba, Bwana ponya uchumi wa nchi hii, Bwana ponya hali ya Kiroho ya taifa hili Bwana, ponya watumishi wako katika nchi hii. Bwana, ponya kanisa lako Baba wa mbinguni, turejeshe kwenye wajibu wetu, lirejeshe kwenye kanisa kwenye wajibu wake, rejesha watumishi wako Bwana kwenye nafasi zetu kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Oh Baba wa rehema, Baba wa mbinguni, tunakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ponya nchi hii Baba wa mbinguni. Mporomoko Bwana mabwana wa maadili, vijana wameharibika, wazee wameharibika. Bwana ponya, Bwana mabwana, rejesha maadili e Bwana katika taifa hili kwa damu ya mwana kondoo. Tunahitaji Bwana serikali yenye kukuhofu wewe Bwana, serikali yenye kutimiza Bwana wajibu wake kwa wananchi kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako Jehova, asante kwa uaminifu wako Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa rehema zako Baba wa mbinguni, asante kwa neema yako mfalme wa falme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tuondolee mfalme maadui wa ndani na wa nje wanaoliotea taifa letu Bwana. Kila hela chafu mfalme ya kuagilibu wa Tanzania kwa habari ya uongozi wa nchi tunaikataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Roho za kuangamiza taifa letu, roho Bwana mabwana za Al-Qaeda tunazipinga kwa jina la Yesu. Hela chafu e Bwana tunakataa katika nchi hii na katika uongozi wa nchi hii Jehova, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya uovu e Bwana tunaipinga kwa damu ya Yesu, tunaipinga kwa damu ya Yesu, tunaipinga kwa damu ya Yesu. Tunaomba Bwana viongozi walio safi katika nchi ya Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Tupe madiwani wanaotoka kwako Jehova, tupe wabunge wanaotoka kwenye madhabahu yako, tupe Bwana mabwana Mungu mawaziri wanaotoka kwako, wanaojitambua e Bwana kwamba umewapa dhamana katika nchi kwa ajili ya taifa hili Bwana. Tusaidie tuvuke salama Bwana kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, livushe taifa letu Bwana. Saidia jeshi la polisi, saidia serikali Bwana ikasimamie swala la uchaguzi kwa amani, kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa roho za mauaji, tunakataa roho za vita, tunakataa roho za ubaguzi, tunakataa roho za uonevu kwa jina la Yesu Kristo. Wape jeshi la polisi hekima, wape jeshi la WTZ hekima kwa jina la Yesu, kulinda usalama wa raia na mali zao kwa damu ya mwana kondoo. Wape hekima na busara Jehova kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa miujiza, tunakushukuru hata kwa ajili ya rais wetu Kikwete, aondoke kwa usalama e Bwana, mlinde aondoke kwa usalama, aliache taifa hili Bwana mabwana katika mikono salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo.